Kazi ya ukarabati wa barabara kutoka Sake kuelekea Masisi pia Walikale zaendelea vizuri tangu uongozi wa chama AFC M23 uanzishe rasmi kazi hiyo wilayani Masisi, ikiwa ni eneo yenye kuwa na milima mingi inayoshambuliwa na maji ya mvua iliyokuwa ikisababisha miporomoko ya udongo hapo zamani na kuharibu barabara. Katika mpango wa maendeleo, Bwana Bahati Musanga Erasto, liwali wa jimbo Kivu Kaskazini, akishirikiana na ngazi za juu za chama AFC M23, tayari wametafuta suluhu ili kumaliza shida hiyo ya uharibifu wa barabara na kuweka mifereji ya kuporomosha maji wakati wa mvua ili kurahisisha wasafiri kuendesha kazi zao za usafiri kwenye barabara hii. Katika mwendo huu tumewakuta baadhi ya wasafiri eneo inayoitwa Kisuma, wengi wakitoka Goma wakielekea Masisi ya Kati na wengine kutoka Masisi ya Kati wakielekea jijini Goma. Kutoka jijini Goma hadi hapa Kisuma ni mwendo ya karibu kilomita 60 na jiji la Goma. Wasafiri hawa waridhishwa na ukarabati wa barabara huu unaowarahisisha kusafiri kwenye barabara hii na kusema.
Jina langu Linda Bishanga. Zamani tulikuwa nateseka sana. Mvula ilikuwa inanyeshaka, barabara inaharibika. Gari zinamaliza hata miezi 2 mwa hii barabara. Mekwa leo tunafurahi gisi najikaza kutengeneza. Hata mvula iko inanyesha inaharibisha tena, wanajikaza kutengeneza. Gisi tulikuwa tunaishi zamani, ilikuwa tukaka kama huku Katale tunafika Tibi Hambwe kumigulu. Juu ya barabara mbaya na moto inakosa njia, gari zinafama mamwaka munjia juu ya mashimu za mrefu, ndio tushakosa kutengeneza barabara. Meka meme umwe hivi.
Tangu uongozi iko hapa, tangu chama iko hapa kameme.
Antuka depuis chama ilianziaka kutengeneza barabara inajikaza kabisa. Niju kwa tengeneza, mvula inanyesha tena inaharibisha barabara.
Na sa mvula inanyesha inaharibisha barabara, samwa kilima kinakatika. Ibiko vinakuwa ae.
Chama iko natuma gari inatengeneza ile fasi kwenye kilima kinakatika. Watu tena wanapita bien. Tunajikuta Goma tena tunarangura vitu tunafika huku Masisi musalama.
Mimi naanza kenda Ruwa kusalimia wazazi, mimi nafanya munjia kama nikikawia antuka ni saa 1 na minite 20 au 30 mimi nakuwa nimefika. Lakini zamani ilikuwa kanakuwa ni ma desert desert 30 na tunaenda tuko naanguka munjia, pikipiki na zeeka, lakini kwa leo ni mzuri kabisa sana, tunashukuru wakubwa. Asante. Baendeleshe tu, baendeleshe na munjia zengine nako kukuwe mzuri hivi, tunabashukuru sana.
Grand sawa.
Ni sawa.
Uko bien?
Ndi.
Unakuwa motare kwa barabara ya wapi na wapi?
Masisi Goma.
Tangu uongozi wa AFC M23 iko hapa, nini njo mshaona changement yenye iko kote ya barabara?
Changement ishakuwa, tunatoka Goma tunafika Masisi bila sababu.
Na sasa kunapatikana saa vile mulima imeanguka mbarabara, kama hamwanze kawia sasa kisi vilikuwa vinakuwaka zamani.
Hapana, hatuwezi kawia kujutu, banaita mashine zinawakuya zinatosha zile matope.
Ndio.
Mimi nafanya safari yangu kubarabara kutokea Goma mpaka Nyabiondo.
Na leo hii depuis uongozi wa AFC M23 iko, voyage iko namna gani ama hali kwa ya barabara?
Bo, kwanza changement imeshakuwa juu tracasserie haikwake tena, barrières zilikuwa zinatusumbua kazile zishatoka. Ingine bo barabara kameme wanapima tutengenezea barabara kuanzia hapa paka Masisi, kie tunabaswetea huko batutengenezee kutoka Masisi paka Nyabiondo junjo mashimo zinaenda tusumbua.
Me lakini sasa barabara inapima kukatika. Sasa vile kwa mfano mporomoki na kuwa eske kuna kwa kile souplesse ya kusema watengeneze mbio mbio.
Ndio kabisa, unaona sasa vile hapa kulikatika asubuhi. Sai déjà secours inakuya kututengeneza juu tupite mzuri. Hivi hapa tunataka pita haina hata shida.
Donc sasa kuna kwa ile manani kuna kwa vile ile maebulma hakuna vya kukawia tena.
Hakuna vya kukawia sasa ginzi zamani. Zamani kama tutalala hapa, kama tutadépenser makuta tuko tunasukumana mamoto vya vile tena kwa shida.
Na mnaweza ambia nini uongozi wa AFC M23 yenye inakuwa na ile souplesse ya kukuwa na jibia kuma shida mbio mbio za raia?
Bo tunaweza waambia courage tena waongezee kabisa na Mungu awajalie na.
Tangu chama iko walai tofauti iko ya barabara ndio iko juu. Zamani tulikuwa hatutoka Sake na gari yene sai hatuko hapa.
Ndio mnaanza fanya wakati apata gani kutoka Sake mpaka Samoa ya Masisi?
Sawa sawa Masisi. Tulifa hata 3 heures ama 2 heures.
Zamani bilikuwa na kwa.
Zamani kwa tunafanya na journée tunafanya ma demi journée ya vile.
Haya, leo hii kabisa barabara washatengeneza.
Ndio inatengenezewa.
Sasa kuna kilima kinaporomoka. Eske kuna kwa kile souplesse ya viongozi kusema
Ndio juu sa mie sina hapa na inere nilifika hapa na kilima kimeporomoka, me gari ya kutengeneza ishafika sai sai.
Donc leo hii haiko saa zamani. Zamani ingekuwa ni zamani hapa munge
Kama pale maana ni mabeshe na beshe, kama una nguvu unabakia nyuma.
Eneo hii ya Kisuma, Usultani Bahunde, Kongomano Mupfunyishanga ya kuwa na historia yake, asema Bwana Twizeri Mana Pascal, mmoja wa wasafiri hawa.
Nazaliwa hapa Bitete, Ruraya Kisuma. Hapa tuko Kisuma kwa Sarumu. Zamani tulikuwa naita kwa Sarumu.
Ah, Kisuma. Sasa mtu anasema Kisuma, mnakuwa mnakumbuka nini Kisuma, historia ya Kisuma?
Bo, historia ya Kisuma ya zamani ilikuwa maake ni matope. Hii barabara ilikuwa mbaya zaidi. Leo kina nguvu imetusaidia kabisa, barabara wameitengeneza. Ingekuwa zamani antuka hatungetoka hapa, tungetoka hapa mpaka usiku. Ndio unakumbuka kabisa, barabara ilikuwa na katika, ilikuwa mbaya sana. Me kwa leo kabisa leta yetu imetusaidia, kina nguvu imetengenezesha barabara. Tuko na umoja kabisa ya kusema na mimea inachungiwa kwa uzuri. Ilikuwa bamwa banalala hapa, wengine wanaenda kata mimea ya watu, kuongora mimea ya watu, bana nani banaikulia hapa mubarabara, lakini kwa leo vile habiko.
Bwana Safari Makuza, mmoja wa makada wa wilaya la Masisi, anahakikisha kwamba vifaa vya ukarabati wa barabara hii vyatumwa haraka na uongozi wa chama AFC M23.
Eburema iliteremuka ikifunga barabara. Tulikuja kusudi tufungule barabara juu principal, kwanza circulation iendelee kama vile kawaida, na ndio maana mnaona chama ilitumanisha mashine tracteur kusudi fungule barabara.
Tukumbushwe kwamba uzinduzi wa barabara hii kutoka Sake kuelekea Masisi ya kati pia Walikale uliendeshwa naye liwali wa jimbo Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto mnamo tarehe 2 Mei 2025 mbele ya raia wengi wa mahali na viongozi mbalimbali wa serikali, hali iliyoridhisha baadhi ya wasafiri wanaosafiri kwenye barabara hii, na hii imerahisisha ongezeko ya chakula jijini Goma na kando kando.